Kuona mfano ule Jabir, muona mfano wa logo ambazo zimetumika. Wametumia logo nyeupe Yanga bwana, kuondoa nyekundu nyekundu katika makava yao. Ile nyekundu ya kule ni sisi tumeiweka, lakini hii ndivyo ilivyo. Umeona na maneno meusi. Bumbuli yupo hapo.
Mimi binafsi si na uzuri Hassan Bumbuli yupo, lakini binafsi mimi siwezi kulaumu moja kwa moja Yanga kwa sababu sijui source ya hii ilipotoka. Lakini Sawa, lakini of course ninachotaka kusema kitu kimoja tu kwamba kama tusipokuwa tunaheshimu vitu kama hivi, tunaweza kujiona sisi ni kama vile tumefanikiwa, lakini tunazidi kuporomoka.
Tutazungumza.
Na lazima ifike pointi watu waambiwe kwamba ikifika kwenye sehemu ya kufanya weledi, basi weledi ufanyike, usimamiwe na uzingatiwe.
Basi tuishie hapo hapo. Tuchukue mara baada ya kuonekana hivi sasa, wao Simba wakaja na kwamba walivyofanya fair katika mechi yao ya kwanza ile ilikuwa Januari 4. Januari 4 kwamba walifanya fair, wakaweka rangi zote, kila kitu kikawa kiko vizuri. Kwa hiyo tutaiona hiyo logo. Yaani jana wewe kuweza kufuatilia katika social media nani?
Ya, sikufuatilia, nilikuwa nilichelewa kuingia kwenye mambo ya social media.
Ndio hiyo sasa, kwa mfano hiyo unaona, kwa mfano hiyo hapo, hiyo ni ile Januari 4.
Sasa huu
Januari 4 unaona walivyotumia hii.
ndio ninachosema, huu ndio weledi. Yaani weledi ni huu kwamba ni lazima urespect kwanza kitu kilivyo. Sawa? Kwa sababu kuweka rangi ile pale kwenye kuweka rangi ile pale kwenye nyekundu yao ya Simba, kuweka ile rangi ya njano pale na kijani, kwani inabadilisha matokeo ile? Haibadilishi matokeo. Kwa hiyo lazima watu wafike point waambiane kwamba bwana, hii ni professional. Sawa? Mimi sijawahi kuelewa hata hadi leo kwamba hata hii mambo wanaosemaga Andrew Kingamkono, mara nyingi nafikiri yeye ni mtu wa kwanza ambaye anatoaga misimamo mikali kwamba mtu anakuja anasema sisi hatuwezi kuvaa kijani, hatuwezi kuvaa
Nyeusi.
nyekundu hapa kwenye swala la tangazo. Kwa nini inabadilisha nini kwenye timu?
Haya, sawa, basi tulia tulia kwanza. Kuna sasa mara baada ya kuona kwamba dawa ingii vizuri, Simba wakaja tena na logo nyingine ambayo tunaweza tukaiona. Unaona sasa hiyo logo ile. Umeona logo aliyoweka?
Huyo ni chura huyo.
Wameweka chura. Wameweka chura.
Na unajua hii ni kwamba kwa sababu vinafanyika hivi vitendo, wanawapa hata nafasi wale sasa wauni. Si unaona Simba walivyoona hiyo ndio wamekuja na hii. Sasa yani mimi kwa mfano nina watu yani wale na mapunditi ambao nawafuatilia wa soka la Afrika. Yaani si unaona sisi tunaitangaza mechi yetu, lakini kuna watu wengine nafikiri mwana anajua kwa sababu wanaitangaza hii mechi yetu. Ukienda kwenye Twitter kule kuna watu waandishi wa habari wa Ghana, wa South Africa wanaitangaza mechi yetu.
Sababu kuna wachezaji wao na kuna watu ambao nani.
Wa Tunisia
Yes.
Kwa sasa hivi tumeongeza hadi Mozambiki ambao wengi jana wamesafiri wanakuja kwa ajili ya kumwangalia Luis.
unaona wanatangaza mechi yetu. Sasa hapo wanavyokuja wanakutukuta sisi wenyewe wenye mechi yetu hatuko serious. Wanasema watu watu.
Lakini lazima tuwe makini. Hii ya chura hii ni mara baada sasa ya mashabiki kuanza ku create sasa, nao mashabiki wa Simba ku create ya kwao.
Kwanza tunaongoza kwa historia na rekodi zote. Kwa Simba ndo ambaye huwa ana struggle zaidi kutaka kuvunja historia na kutaka kuweka rekodi. Yanga amemfunga magoli mengi zaidi Simba. Yanga ameshinda mechi nyingi zaidi ya Simba kwenye dabi. Yanga amechukua makombe mengi ya ligi kuu zaidi ya Simba. Tukizungumzia katika misimu hii mitano, mechi 11 mpaka ile ya juzi, Simba ameshinda mechi 4, Yanga ameshinda mechi 3, mechi 4 zimekwenda sare. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika kila hatua sisi hatuko baridi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Isipokuwa kwa mfano mechi hii ni ya kwetu na tutakwenda tutajaza uwanja. Usifikirie kwamba tutakwenda tukiwa wanyonge au tuko baridi. Hakuna ubaridi wowote. Tunakwenda pale, tukienda tukishinda tunaongeza gap la historia na rekodi kwa Simba. Simba anapambana sana kuweza ku come back, kurudisha magepu yale. Ana magoli 21 zaidi. Sisi tuna magoli 21 zaidi, inabidi atufunge ili aweze kuweka rekodi ya kutufunga kutufikia. Ana mechi 7 za kutufunga ili aweze kufika mechi zile tulizomfunga. Ana mataji 7 ya kutoa ili aweze kuwa sawa na mabingwa wa kihistoria.
Sisi tumeanzishwa mwaka 35, yeye 36. Hiyo ni unbeaten record ya moja kwa moja mpaka Simba watakapobadilisha logo, watakapobadilisha sijui nini, kila kitu watakachobadilisha hawataweza kufika pale. Kwa hiyo
Ukizungumzia mambo ya logo, tumeona zile logo ambazo zilikuwa zikipita katika social media na inaonekana ile ya mwanzo ilitoka katika social media ya club.
ya club. Yes.
Kwa hiyo ni official. Kwa hiyo tuseme ni club. Kwa hiyo tuseme ni ndivyo hivyo mlivyoamua.
Na nilikuwa nakuja kuzungumzia hilo. Unajua kilichotokea hapa, designer alikuwa amejaribu kuleta design tofauti tofauti za namna ambavyo tuna logo tutaiweka logo ya Simba ikaeje
Kala, rangi.
rangi, lakini of course akaweka hiyo black and white, akaweka nyekundu na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa iko tu sawa sawa, aliweka mpaka ile PNG kwa sababu wenzetu Ulaya wanaweka PNG.
PNG una maana gani? Hem, fafanua kidogo.
Mwanzo sisi tulikuwa tunaweka hizo logo za PNG, yani logo inakuwa tunaiweka kwa mfano tunachukua logo hiyo ya Simba ikiwa haina rangi zake zile asilia, tunatoa ile background tunaiweka kwenye labda kwenye green. Kwa hiyo ukiweka kwenye green inakuja iko ina rangi hizo za green. Ulaya wanafanya sana ukiangalia. Sasa tulikuwa tunaweka hivyo, baadaye tukashauriana tukasema okay, tunaiga kwa walioendelea ambao wako Ulaya, lakini wenzetu wanalalamika kwamba logo zao tunazichezea. Hatuchezei logo, tunacheza na rangi tu pale.
Sasa
Umeona?
Lakini asasi
Ngoja nimalize.
Macheni amalize.
Tulipokwenda tukakubaliana kwamba hebu turudishe tuweke logo kwa uungwana, lakini sio kitaaluma. Kwa uungwana tuheshimu brand za wenzetu, tuweke logo zao. Kwa hiyo katika hili la Simba zilikuja hizo logo mbalimbali. Bahati mbaya mtu alikuwa anaposti, alivyoposti ile akaposti hiyo ambayo ina black. Haikukaa muda mrefu, nadhani kama dakika 10 hivi.
Lakini ishaenea.
Watu no, tukagundua kwamba mbona imepostiwa hii wakati tukaishusha tukaposti ile ambayo yenye rangi nyekundu. Ilikuwa ni bahati mbaya na tuwaombe radhi ambao walikwazika, kwa sababu ndio ungwana, unapokosea unaomba radhi. Lakini haikuwa lengo letu kuposti ile.
Kwa hiyo mmeweka yenye wekundu.
Ipo ambayo ina nyekundu na iko kawaida. Kwa hiyo
Kwenye hilo mimi kama mmeomba radhi na
ya na unaweza kuona
Ndio ungwana ya
ndo
uliandika
tulikosea.
professionalism hiyo.
statement kwani?
Na ya Sio lazima tuandike statement, lakini kama hivi nasema ni statement kwamba tunaomba radhi kwa kile ambacho kilitokea.
Uliandika statement ya kuomba radhi. Sasa impact yake mpaka sasa hivi ni kubwa. Unakuja kuomba radhi leo, kesho mechi.
Tuache.
Kwa nini usingeomba baada ya hizo dakika 10 baada ya yenyewe kuiondoa hiyo logo?
Ndio maana baada tu ya kunani pale, baada tu ya ile nani tatizo pale, kwa sababu hata mimi kwenye ukurasa wangu niliposti, niliposti ile ambayo ina nyeupe.
Ile ipi?
Lakini ukurasa wako ni kurasa.
Umeona? Nikashusha, ngoja ndio hivyo, nikashusha na nikasema bana, kwa sababu ukweli ni kwamba zile unapozidownload zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine tumekosa, ila tuliomba radhi na hilo limekwisha.
Ulisema athari kubwa ilikuwa ni PNG.
Tunajikita kwenye Mwanzo sisi tulikuwa tunatumia PNG. Ukiona matangazo yetu ya mwanzo tulikuwa tunaweka format ile.
Format.
Kwa Simba hatukuwa na hiyo kwa sababu tulikuwa tushakubaliana tunaweka logo za kawaida.
Kwa sababu ni logo mpya imeingia.
Simba hapa kilichotokea sio, hakuna kitu kikubwa sana kilichobadilika kwenye Simba zaidi ya ile logo yao iliwekwa black and white. Kwa hiyo hata kama ukiweka kwenye gazeti logo ya Simba kwenye gazeti black and white haitatoka nyekundu. Kwa hiyo tuliifanya tu black and white, lakini haikuchezewa logo wala haikubadilishwa chochote.
Asani
lakini asante samahani Lastic. Pamoja kwamba umeomba radhi ni uungwana kusema kweli, umeomba radhi japokuwa hiyo radhi imekuja kama kwa kuchelewa kwa sababu tunaona athari zimesha kuwa kubwa. Mimi bado napata kigugumizi kwenye huo mfumo ambao nasema umetumia kwamba hiyo PNG
PNG.
Hajatumia PNG.
nafuata Ulaya Ulaya.
Wale wamesema rangi, walibadilisha rangi wakaweka black and white.
hao whatever, hao wabadilisha rangi. Amezungumzia kwamba hata logo ya Simba ukichukua kuweka kwenye black and white itatoka vile. The same hata ya Yanga vile vile. Sasa kama huo mfumo ulitumika kwenye hii logo, mbona ile ya Yanga haikubadilika?
Yes.
Unaona?
Ya Yanga anasema ilikuwa zamani, toka zamani ipo katika
Kwamba
Sisi tulichobadilisha hapa, tulichukua logo ya Simba tukaifanya black and white tukaweka kwenye tangazo la kala.
folder. Umeona eh?
yaani kwa nini sasa?
Sasa ndio maana tunasema, unajua tulikuwa na design mbalimbali kwamba ipi itaswihi.
Mimi naanza kupata
Ndio maana tumesema kwamba tumeomba radhi kwa hicho kilichotokea.
Sio kwamba muomba radhi baada, sio kwamba muomba radhi baada Bumbuli, sio kama muomba radhi baada ya lengo kutimia,
Tuconcentrate na mechi hapa, unajua.
kukamilika.
kukamilika. Maana unajua hilo ambalo mlikuwa mmelitaji.
Lengo lilikuwa lipi? Hapana.
Kwa nini mmeomba radhi?
mimi
Hapana. Ngoja nikwambie. Unapofanya jambo fulani alafu ukagundua umefanya sivyo na umefanya kimakosa, unaporekebisha Immediately unaposema bwana samahani kwa hilo,
Immediately.
unaandika pale pale kwenye ile ile platform,
unaweza samahani kwa hilo lililojitokeza, tayari unakuwa
Lakini unatumia
wakati mwingine unaweza kumwandika mtu front page halafu ukamuomba radhi kwenye ukurasa wa 3 kidogo tu hapa, wakati story yake ilikuwa lead story
kwenye hiyo platform. Lakini
hatuombi hapa hapa mbele siku hiyo hiyo.
Inawezekana kwenye ukurasa mwingine, lakini siku inayofuata. Lakini kwenye nani yenu hakuna hiyo apology.
social media
Apology ndio unaitoa sasa hivi kwenye kipindi hapa.
Bumbuli tulitegemea.
Kwanza ngoja maudhui ya hapa tusizungumzie hiyo apology.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza.
Unaongea na waandishi wenzako hapa. Swali la msingi ambalo kauliza Lasteki, kauliza Kwa nini Yanga haikutoa samani pale pale kwenye
Habari wa Yanga. wewe pia ni mwanahabari. Bumbuli.
Kama unaona hapo umekosea, sema nimekosea hapo, tulikosea, tuanzie pale.
Mimi naanza kupata mashaka na professionalism ambayo Hassan Bumbuli akiwa anaanza kipindi anasema ataenda kule Yanga. Leo hii anaweza kutupiga janja janja nyingi.
Alafu apokee simu.
Alafu unasikia mimi point yangu ni kwamba Bumbuli, point yangu mimi ni moja tu.
lakini pia
Yaani ni moja tu.
Janja janja zimeanza. Hassan
makosa kwenye ile logo. Mkagundua kwamba ni makosa. Kaiondoa. Tulitegemea baada ya kuiondoa pale ungeandika bwana tunaomba radhi makosa ya kiufundi, ukaweka sasa logo ambayo inatakiwa. The same umetoa mfano kwenye gazeti. Gazeti tunakoseaga sisi. Lakini tukikosea tukae miezi mitatu kuja kuomba radhi. Ni immediate kwa sababu, na hiyo ni kwa sababu tu uweze kuchapisha gazeti siku ile ile. Kwamba likishatoka kesho yake. Kopi ya kesho yake unaomba radhi. Uweze kukaa siku tatu siku nne uje kuomba tena radhi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba baada ya makosa kutokea kama mwanataaluma Kwenye social media, alafu unaenda kwenye platform ile ile.
na alianza kwenye social media.
Mimi nasema kitu kimoja kabla sana haja counter. Nasema kwamba Yanga walikuwa na nia ovu.
Exactly. Hilo tu.
Kwamba nia yao ilikuwa ovu.
Nia yao hiyo imetimia.
Waangalie upepo
kwa sababu kwa nini logo ya Simba ni nyekundu? Kwa nini ukaibadilisha? Kwa nini ukaiweke black and white?
Na ukabadilisha bila ridhaa.
Unajua kabisa tangazo lako wewe ni la rangi.
Alafu kumbuka Jabiri, kumbuka hapo hapo. Hawa Yanga wakiletewa logo yenye rangi tofauti na za kwao, hataki kuisikia.
Lakini mbona mechi nyingine wanaweka logo zao chini black and white?
Unasikia anachosema Faustini? Kwamba anachosema Faustini kuonyesha kwamba Yanga jana walifanya makusudi.
na nia ovu
Kwa sababu wao mara nyingi logo hata nyekundu kukaa kwenye Kwa hiyo jana ile platform ilikuwa inaonekana ni ya kijani na njano.
mdhamini hawataki.
Kwa hiyo wakaona tukiweka hapa nyekundu ni hakuna hiyo, weka hiyo. Kwa hiyo kwa heshima na taazima Hassan aseme amebeba mzigo.
Amebeba mzigo. Ndio maana ameomba radhi mapema.
Ameomba kwenye kipindi cha Kurasa.
Kama mkuu
alitakiwa Akaenda aende kwenye ile platform pale pale.
labda tuseme hivi. Mimi
akaombe radhi.
Hassan Bolo, ngoja. Hassan Bolo kubali kupoteza kazi. Lakini usimamie weledi.
Yes, sikiliza. Sawa.
Kuna wauni wengi tunajua kwenye hivi vilabu, lakini bora upoteze kazi.
Sawa, unajua Jabiri, kuna neno unasema mtu mzima amechutama.
Mtu mzima akivukwa nguo anatakiwa achutame.
Hiyo mimi nataka mpaka aseme mwenyewe sana. Usiseme wewe, usiseme wewe.
Chutama.
Nani? Kwani unamrudisha maneno? Kwa sababu ngoja
sisi tunasubiri mwisho atasema huko.
Sikia, last
nikwambie kitu kimoja.
Nani Bumbuli ni mtu professional kabisa. Bumbuli mimi Anasimamia weledi kwenye kazi zake.
na tunajua anaposimamia weledi.
Na hata wakati anatuaga hapa kwenye kurasa alisema anakwenda hatafanana na fulani, hatafanana na fulani. Yeye atasimama kwenye weledi, ataelezea vitu vyake kwa weledi kufuata mfumo ambao ametoka nao darasani.
Na kote ameanza vizuri.
Na kote alianza vizuri.
Lakini leo jana tu
jana zimeanza sasa hivi juzi tu.
Baada ya mechi ya jana.
Mimi nimehisi kwamba kina Bumbuli alishaona hiyo logo mpya ya Simba labda ndo nyeupe. Simba
Simba hajabadilisha
bado official.
Walikuwa
Simba walivyoleta proposal kubadilisha logo. Walikuwa wanaleta Simba mpaka kuna kama panya paka hivi anamkia mrefu anakuja na watu.
Lakini ile ni proposal. Haijabadilisha bado.
Bado haijabadilishwa.
Walikuwa wanatania hizo.
Proposal.
Nyingine ilikuwa inakuja picha ya mwekezaji wa Simba kabisa, yani mwaka 1966.
Nao kipindi chao kinakuja. Labda Bumbuli atuambie tu kwamba alikuwa anatania.
Utani uwezo kwenye platform ya club.
Anzie hapo labda.
Ndio maana nilikuwa nasema hivi. Makosa yalifanyika.
Nashukuru.
Tuka rectify.
Nashukuru.
Na tukasema pale, ngoja nikwambie, message ya pale was very clear. Unaona bwana? Purpose tulikuwa tunataka kwanza tuweke viingilio vionekane na vitu vingine vingine. Kwa hiyo kwanza, hebu imeendaje hiyo? Hebu shusha, weka ile original ambayo ina logo yake na nini ipo, kwa sababu haikuwa nani, ikapandishwa.
Immediately. Yaani nadhani ilikaa kama dakika 10 tu. Hata dakika 10 zilikuwa No, Sawa.
Hasani hata ingekaa dakika moja.
Tukarectify. Ndio maana wakati huo huo
Okay. Tutaendelea na mjadala.